Yes, mambo vipi? Wanachama wa klabu ya Simba wanamshinikiza Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, yani ajiuzulu. Wanashinikiza kwa nguvu zote Murtaza Mangungu ajiuzulu. Kwa nini? Atoshelezi kwenye nafasi yake. Sababu ya kwanza, wanasema kwamba hana sauti yoyote kwenye klabu, na mwenyekiti ambaye yupo upande wa wanachama, ukikosa sauti ya kuongea kwenye uongozi, basi wewe utakuwa sio kiongozi. Wewe ndo nafasi yako kubwa kuliko hata hao wadhamini, kuliko hao wawekezaji akina Mo Dewji. Kwa nini unakosa nafasi, unakosa power? Hii ni sababu ya kwanza ambao wananchi au wanachama wa Simba na washabiki wa Simba wanamshutumu kwamba kwa nini unakosa nguvu, na wakati katiba ya Simba haisemi kwamba mwenyekiti wa Simba awe dhaifu. Hii kitu cha kwanza. Kitu kingine cha pili ambacho wanashinikiza wanachama wa Simba ni kwamba Murtaza Mangungu wakati anafanya kampeni zake za kutaka uwenyekiti wa Simba alisema moja ya kitu ambacho nitafanya ni kuwafunga Yanga. Mimi najua mbinu zote za Yanga, najua Yanga nifanyeje ili niwafunge, mkinipa nafasi nitawafunga. Je, wanachama wa Simba wanauliza mara tano mfululizo Simba wamefungwa, Mangungu uliotuahidi vipi? Mbona kimya? Wanachama wanaona hawamwelewi. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kwamba wanachama hawamtaki Mangungu, ni kwamba wanasema Mangungu yupo mbali na wanachama wake. Mangungu yuko mbali na matawi ya Simba, hataki kuwa nayo karibu, na ndio maana anapatwa ugumu hata kumfunga Yanga. Ili mfunge Yanga lazima wazee, wanachama wa Simba, matawi yote muwe mnaongea lugha moja, ndio mtaweza kumfunga Yanga. Na sababu nyingine, Simba kukosa makombe miaka minne au misimu minne mfululizo ni aibu kubwa kwa wanachama na kwa washabiki wa Simba. Sio umeelewa? Sasa hivi vitu ndio vitu ambavyo wanachama wa Simba wanasema Mangungu atoshelezi. Yes, watu wanaweza wakasema kwamba Mangungu hana power yoyote, kukosa ubingwa kwa sababu Mo anatoa pesa ndogo. Sawa, uliripoti, unawaambia wanachama wako haya kwamba mimi sina nafasi yoyote ndugu zangu. Ukikaa kimya watu hawakuelewi, wanaamini kwamba wewe umeamua kufanya hiko unachokifanya. Huna nafasi, sema sina nafasi. Ndio wanachama wa Simba wanachokipigania. Kwa maana hiyo, hizi ndio sababu ambazo wanachama wa Simba wanatamani au wanataka Mangungu ajiuzulu. Na unajua nature ya uongozi wetu wa Kiafrika Afrika, mtu kuachia madaraka ni ngumu sana. Lakini let's say nafasi ile ya Mangungu ndio ningekuwa mimi. Nilikuwa sina sababu ya kukaa kwa kiongozi, kwa sababu kila takwa la Simba nimeshindwa kulifanya. Nimekosa ubingwa mara 4 mfululizo, nimefungwa na mtani mara 5, wachezaji low quality, kwa nini sijiuzuru? Lakini Mangungu bado hajatoa statement yote, lakini washabiki wa Simba wanamtaka Murtaza Mangungu aachie timu. Na kwangu mimi naungana na washabiki wa Simba ni kwamba kwa hoja walizokuwa nazo washabiki, Mangungu atoshelezi kuwepo kwenye klabu ya Simba, ajiuzulu ili waje watu wengine waendeleze gurudumu la Simba. Bila hivyo Yanga atatawala miaka 10 au misimu 10 mfululizo, kwa sababu Yanga ana viongozi ambao wanajua mpira, wanasikilizana. Kwa maana hiyo wasipoangalia hili, Simba mtapitia mateso ya kutopata.